Yanatoka kwenye kile kitabu cha Samueli wa pili. Mahubiri yetu ya leo yanatoka katika kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 12 na mstari wa kwanza mpaka wa 15. Samueli wa pili sura ya 12 na mstari wa kwanza mpaka wa 15, nami nitasoma katika jina la Bwana. Nasema nitasoma katika jina la Bwana. Amen. Ndipo Bwana akamtuma Nathan aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili masikini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana kondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake. Akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikia yule tajiri, naye akaacha kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria. Basi alimnyang'anya yule maskini mwana kondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathan, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa, naye atamrudishia yule mwanakondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathan akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda, na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mke wa Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathan, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathan akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Naye Nathan akaondoka kwenda nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ujumbe wangu umebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema, jifunze kufunga mdomo wako. Jifunze kufunga mdomo wako. Alivyo yeye ndivyo ulivyo. Jifunze kufunga mdomo wako. Alivyo yeye ndivyo ulivyo. Utanielewa tu. Najua unashangaa shangaa sasa hauelewi.
Jifunze kufunga mdomo wako. Alivyo yeye ndivyo ulivyo. Unataka kuniuliza mchungaji, alivyo yeye, yeye nani? Jirani yako huyo unayemwangalia, muangalie jirani yako. Alivyo yeye ndivyo ulivyo. Nimesema muangalie jirani yako. Unamuona vizuri? Mwambie ulivyo wewe ndivyo nilivyo. Hata kama uelewi utanielewa tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lengo la somo hili, Mungu amekusudia kutufundisha unyenyekevu. Sema unyenyekevu. Mungu alikuwa ananisemesha sana. Anakusudia kutufundisha unyenyekevu. Na unyenyekevu, tafsiri moja kati ya tafsiri nyingi za unyenyekevu ni pamoja na kujua jinsi ulivyo na kukubali. Kujua na kukubali jinsi ulivyo. Huwezi kufikia hatua ya kunyenyekea kama hujijui na hujikubali jinsi ulivyo. Ni ngumu sana. Sasa katika maisha ni rahisi sana kwa mtu kuona ubaya wa mtu mwingine. Ni rahisi sana kwa mtu kuona mapungufu ya mtu mwingine, kwa mtu kuona kasoro za mtu mwingine, kwa mtu kuona madhaifu ya mtu mwingine. Ni kitu rahisi hujawahi kuona. Lakini ni kitu kigumu sana kwenye maisha. Sio kitu chepesi kwa mtu kutambua ubaya wake, kwa mtu kutambua udhaifu wake, kwa mtu kutambua kasoro zake, kwa mtu kutambua udhaifu wake. Sio kitu chepesi, believe me. Ndio maana wale waliojaliwa kwenda kwenye interviews mbalimbali za kuomba kazi, wale watu wanauliza maswali, wanaweza wakakuuliza, tuambie wewe strength zako ni zipi? Yani una nguvu, unafanya vizuri katika mambo yapi? Utasema mimi ni communicator mzuri sana, mimi sijui alafu watakugeuzia kibao, watakwambia tuambie udhaifu wako. Unajiangalia huoni hata moja. Unajiangalia huoni. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi sana mtu kujua udhaifu wake. Ni kazi sana mtu kujua shida aliyonayo. Ni kazi sana. Lakini kwa kuangalia ya mwingine namna hii, mara moja tu. Mara moja tu. Ni rahisi mtu kuona ubaya, kuona kasoro, kuona mapungufu ya watoto wa mwenzake. Lakini ni ngumu sana kuona mapungufu ya watoto wako. Mimi nakwambia ni ngumu mno. Hata ungekwambia bwana mtoto wako kaiba, hata kwambia mtoto wako, yani ni ngumu mno. Unaweza ukakataa, unaweza ukasema unamsingizia mtoto wangu, unaweza ukasema unamuonea wivu, lakini ni rahisi sana kuona mapungufu ya watoto wenzako na kuyasema. Ni rahisi mno. Ni rahisi sana kuona ubaya wa mchungaji mwenzio na ukausema, ukaushikia kidedea, lakini mimi nakwambia sio jambo rahisi kuona ubaya na udhaifu wako wewe kama mchungaji. Ni rahisi sana kuona shida, matatizo, udhaifu wa wifi yako, lakini sio kitu rahisi kuona udhaifu wako. Mke wa kaka yetu mchafu, mke kaka yetu sio nini, mke nenda nyumbani kwake uone. Haone uchafu ulio nyumbani kwake, anaona uchafu tu ulio kwenye nyumba ya kaka yake, anaona uchafu ulio kwa wifi yake. Yeye haoni kwenye nyumba yake. Ni rahisi sana na kujengea msingi tu. Ni rahisi mno kuona waimbaji wenzako wanavyoimba vibaya. Yule ndio kaimba nini? Hata hajui. Ni rahisi sana, mimi nakwambia, utasema, utasema, utasema. Lakini sio rahisi kujiona wewe unavyoimba vibaya. Ni rahisi sana kusema ajui hata kuhubiri. Ajui hata kuhubiri. Lakini sio rahisi kujiona wewe kwamba hujui kuhubiri. Ni rahisi kusema kwamba hajapendeza, hata hiyo nguo imekaaje, lakini sio rahisi kujiangalia wewe na kujiona kwamba hujapendeza. Sio rahisi.
Ni rahisi sana kuona ubaya, kuona udhaifu, kuona kasoro za mke wako, lakini sio rahisi kuona kasoro zako. Ni rahisi sana kuona kasoro za mume wako, utazichambua kwa ufundi, utazichambua kwa uhodari na kuziweka pale kasoro za mume wako. Ikibidi utazipeleka mpaka saluni, utazizungumza kule, lakini sio rahisi kuzizungumza na kuzitambua kasoro zako. Sasa kwa sababu hiyo tumejenga utamaduni wa kusemana vibaya. Tumejenga utamaduni wa kulalamikiana. Tumejenga utamaduni wa kuhukumiana. Tumejenga utamaduni wa kushutumiana. Lawama ndio ziko mbele, hukumu ndio ziko mbele. Wifi yangu, wifi yangu, shemeji yangu, sijui mchungaji wangu, sijui nani. Yaani tunasemana vibaya, tunahukumiana kwa sababu ni rahisi kuona kasoro za mtu mwingine kuliko kasoro zako wewe mwenyewe. Tumeweka mbele sana kusemana vibaya kuliko kutafuta namna nzuri yenye kumjenga huyo mtu, yenye kumsaisha na kumkosoa kwa upendo. Ndio maana Yesu akamwambia Petro kwenye Luka sura ya 22 mstari wa 31, Simon, Simon, anamwambia Luka sura ya 22 mstari wa 31, anamwambia Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi ili apate kuwapepeta kama ngano. Yesu anamwambia Petro, shetani amewataka ninyi ili apate kuwapepeta kama ngano, lakini mimi nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Ukisha kuongoka waimarishe ndugu zako. Hamwambii kwamba ukisha kuongoka walaumu ndugu zako. Ukisha kuongoka hamwambii kwamba wahukumu ndugu zako. Ukisha kuongoka hamwambii kwamba waseme vibaya ndugu zako. Maana anamwambia waimarishe ndugu. Kwa nini hawaimarishe? Kwa sababu wana mapungufu, kwa sababu wana kasoro, kwa sababu wana shida kwenye maisha yao. Anamwambia Petro, sikupi jukumu la kuwasema vibaya, nakupa jukumu la kuwaimarisha. Glory be to God. Glory be to God. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Mungu hajakupa jukumu la kumsema vibaya wifi yako. Mungu amekupa jukumu la kumuimarisha wifi yako. Mungu hajakupa jukumu la kumsema vibaya mchungaji wako. Mungu amekupa jukumu la kumuimarisha mchungaji wako. Mungu hajakupa jukumu la kumsema vibaya mumeo. Mungu amekupa jukumu la kumtengeneza na kumuimarisha mumeo. Mungu hajakupa jukumu la kuwasema vibaya watoto wa mwenzio. Mungu amekupa jukumu la kuwaimarisha. Glory be to God. Mungu hajakupa jukumu la kuwasema walio chini yako. Mungu amekupa jukumu la kuwaimarisha, sio kuwasema vibaya. Jukumu la kuwaimarisha, jukumu la kuwatia moyo, jukumu la kuwajenga. Anamwambia Petro, ukishaongoka waimarishe wenzako, waimarishe. Lakini huwezi kuwaimarisha mpaka kwanza umejua ubovu ulionao wewe. Anamwambia ukishaongoka, kuongoka kutoka wapi? Manake kwanza anamtizamisha kwanza, utaona huku mbele, anamtizamisha kwanza hali yake yeye mwenyewe ilivyo, alafu anamwambia ukishaongoka unalo jukumu la kuwasaidia wenzako. Lakini tumekuwa na matumizi mabaya ya kinywa chetu au midomo yetu. Na shetani anatumia midomo yetu kuwasema wenzetu vibaya, kuwararua wenzetu vibaya. Hayo sio matumizi ya huo mdomo. Mungu hajakupa huo mdomo kumvuruga mumeo kwa maneno. Mungu hajakupa huo mdomo kumvuruga jirani yako kwa maneno. Hapana, anasema ukishaongoka waimarishe majirani zako. Ukishaongoka muimarishe bosi wako. Ukishaongoka, lakini angalia wewe unavyotumia vibaya kinywa chako. Kila mtu apige picha mwenyewe kwenye maisha yake. Ni hodari sana kusema familia za wengine, lakini sio familia yako. Ni hodari sana kusema mambo ya watu wengine, lakini sio ya kwako.
Wako alivyo yeye ndivyo ulivyo wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndio maana ukisoma kwenye Wakolosai, ukisoma kwenye Wakolosai sura ya 3, Wakolosai sura ile ya 3, mstari ule wa 12 mpaka wa 14, anasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, anayo sababu ya kumlaumu mume wake, anayo sababu ya kumlaumu mke wake, anayo sababu. Anasema kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Maana yake tumieni nafasi kuwajenga wenzenu, lakini sio kuwalaumu, lakini sio kuwasema vibaya, lakini sio kuwaweka matangazo huko na kule. Wajengeni, waimarisheni, watieni moyo. Sura hiyo ya 4 mstari ule wa 6 wa Kolosai anasema maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Maneno yako yawe yamekolea munyu. Mnajua wote munyu? Munyu ni chumvi. Maneno yawe yamekolea chumvi. Unajua kazi ya chumvi ni kuhifadhi. Watoto wa siku hizi hamwezi kujua. Zamani kulikuwa hakuna mafriji. Kwa hiyo nyama ilikuwa inatengenezwa, inakatwa katwa hivi, inachanwa chanwa, inawekwa chumvi. Alafu inakaa wiki nzima haiharibiki. Inakaa mwezi mzima haiharibiki. Kazi ya chumvi ni kuhifadhi. Anasema maneno yenu yawe yaliyokolea munyu, yawe yenye kumhifadhi mtu, yawe yenye kumtengeneza mtu, yawe yenye kumjenga mtu. Lakini angalia wewe maneno ya kinywa chako, yanahifadhi au yanabomoa mume wako, yanahifadhi au yanabomoa jirani yako, yanahifadhi au yanabomoa ndugu yako, yanahifadhi au yanafanyaje? Wewe mwenyewe unaweza ukaangalia alivyo huyo unayemwangalia ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo, mimi nakwambia. Alivyo mume wako, hata kama uone, ndivyo ulivyo. Nitakuonyesha kimaandiko, utaelewa. Alivyo huyo unayemuona, hata kama umpendi, jua na wewe ndivyo ulivyo. Roho Mtakatifu atasema na wewe leo mpaka utashangaa, mpaka utafurahi na roho yako. Kwa nini? Kwa sababu anataka tujifunze unyenyekevu. Maana anasema kwenye Petro, jifungeni unyenyekevu ili mpate kuhudumiana. Hakuna unyenyekevu huwezi kumhudumia mmeo. Hakuna unyenyekevu huwezi kumhudumia mkeo. Hakuna unyenyekevu huwezi kumhudumia rafiki yako. Utaona kama umekuwa mtumwa vile. Sasa ndio maana ukimtazama Yesu kwenye kile kitabu cha Waebrania, napenda hii mistari, Waebrania sura ile ya 4, Waebrania sura ya 4 mstari ule wa 14 na wa 15, anasema hivi: basi iwapo tuna kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Napenda mstari unaofuata. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Angalia mstari wa 16, basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Anasema hivi, hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana na mambo yetu ya udhaifu. Hatuna. Manake kuhani mkuu tuliye naye ana uwezo wa kuchukuliana na sisi katika mambo yetu ya udhaifu.
Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe alibeba ule udhaifu wa kwetu. Alibeba ule udhaifu wa kwetu na alijaribiwa kama sisi. Kwa lugha nyingine, tulivyo sisi ndivyo alivyo Yesu Kristo. Tulivyo sisi ndivyo alivyo Yesu Kristo. Vinginevyo asingeweza kutusaidia. Vinginevyo asingeweza kuchukuliana na sisi. Vinginevyo asingeweza kutusaidia. Tulivyo sisi ndivyo alivyo yeye. Ilimbidi Yesu abebe hali kama ya kwetu. Ndio maana anaweza kutuvumilia. Ndio maana anaweza kutuonya kwa upole. Ndio maana anaweza kutusahihisha. Hatuna kuhani asiyeweza kuchukuliana na mambo yetu. Kwa nini? Kwa sababu tulivyo sisi ndivyo alivyo na yeye. Alijaribiwa, aliona njaa, alipita kwenye mambo ya dhambi ya kuja, lakini hakutenda dhambi. Kwa hiyo anajua ugumu tunaopitia. Huwezi ukamsaidia mtu tatizo analopitia kama hujapitia. Kama hujapitia. Ndio maana una uwezo wa kumsema vibaya. Una uwezo wa kumsema unavyotaka kumsema wewe, kwa sababu wewe hujioni ulivyo. Ukijua kwamba alivyo yeye ndivyo ulivyo wewe, una uwezo wa kumsaidia, una uwezo wa kumtia moyo. Ndio maana Yesu alipoona tulivyo sisi ndivyo alivyo yeye, akatusaidia. Naona bado hujanielewa, ila twende taratibu taratibu. Twende taratibu taratibu. Yesu ni Mungu, si ndio? Hana dhambi, hana shida yoyote. Ili aweze kujua ugumu tunaopitia, ilikuwa lazima aje abebe mwili kama wa kwetu. Abebe mwili kama wa kwetu. Alafu apite kwenye mazingira magumu. Amekataliwa, ametemewa mate, lakini Biblia inasema hakutenda dhambi. Kwa nini alipitia hayo yote? Alipitia hayo yote ili afanane na sisi, ajue uzito wa shida tunayoipitia. Ndio maana mtu yoyote anayemsema mtu vibaya kwa sababu yoyote ile, hajui kwamba alivyo huyo mtu ndivyo na yeye alivyo, hajui. Sasa somo letu linasema funga kinywa, alivyo yeye ndivyo ulivyo wewe. Kama hutafunga iko kinywa, maana yake Mungu atakufungisha kwa lazima. Maana yake Mungu anasema hivi, badala ya kumlaumu, badala ya kumsema vibaya, muimarishe, msaidie, muongoze, mrekebishe kwa upendo. Ndicho Mungu anachotuambia. Ndiyo maana ya kufunga kinywa, kwamba usianze kupiga makelele, usianze kumlaumu na kumshutumu, nenda muimarishe. Labda hujanielewa zaidi. Ngoja nipige hatua. Tukija kwenye text yangu niliyoisoma kwenye Samueli wa pili sura ya 12. Ukiangalia haya maandiko tuliyosoma, Daudi anafatwa na nabii Nathan. Anafatwa na nabii Nathan. Alafu nabii anamueleza kisa, anamwambia mfalme, anamwambia naam nabii. Anamwambia bwana, kulikuwa na tajiri na kulikuwa na maskini. Tajiri alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kondoo na mifugo kadha wa kadha. Lakini yule maskini alikuwa na kakondoo tu. Alafu alimpenda sana huyo kondoo wake. Alikuwa kama binti yake, alikuwa anakula naye, analala naye, anashinda naye hapo. Alimpenda sana mwana kondoo wake. Lakini yule mfalme alipofikiriwa na msafiri kwenye nyumba yake, akaamua kwenda kumchukua mwana kondoo wa yule maskini kuja kumchinjia huyu mgeni. Akamchinjia. Mtu wa namna hiyo afanywe nini? Daudi, Biblia inasema hasira yake ikawaka. Hasira yake ikawaka. Akaanza kumsema vibaya. Anasema huyu mtu anastahili kufa. Anatoa hukumu kabisa, anatoa judgment kwamba huyu mtu anastahili kufa. Yaani ameacha kondoo wake na ng'ombe zake, amekwenda kumnyang'anya yule maskini. Huyu hafai kuishi, anastahili kufa kabisa huyu, mbaya kabisa huyu.
Na anasema huyu mtu anastahili arudishe huyo mwanakondoo mara 4. Sio mtu wa kumwachia, ni mkatili, mdhulumaji, anastahili kurudisha mara 4. Daudi alikuwa mwepesi wa kutambua dhambi za yule mtu, yule tajiri. Alikuwa mwepesi wa kutoa hukumu, alikuwa mwepesi wa kulalamika, alikuwa mwepesi wa kumsema vibaya, lakini alishindwa kuona uovu wake yeye. Alishindwa kuona dhambi yake yeye. Ndipo nabii akamsikiliza, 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 akamwambia mfalme, mtu huyo ni wewe. Ambia mtu huyo ni wewe. Daudi akaloa pale pale, pale pale. Maana yake aliweza kuona dhambi za yule mwenzake, lakini hakuona uovu wake yeye. Hakuona kwamba yeye anastahili kuuawa. Hakuona ile dhambi yake aliyemuua mume wa Bathsheba. Alimuua Uria, akaenda akatembea na mke wake, akamfanya kuwa mke wake. Hayo yote hajayaona. Ndio maana nakwambia hivi, funga mdomo wako. Alivyo huyo unayemuona ni ndivyo ulivyo. Alivyo huyo unayemuona ndivyo ulivyo. Daudi kwa sababu alikuwa mambo yake watu hawayajui, akafikiri na Mungu hajui. Kwa hiyo alivyoelezwa kile kisa, akapitisha hukumu, akasema huyo mtu kwanza ni wa kuuawa, huyo mtu ni katili, huyo mtu ni jeuri. Ilikuwa rahisi kuyaona hayo, lakini hakuona uovu alioufanya kwenye nyumba ya Uria, kwamba alitembea na mke wake akamuua yule mwanaume, na kwamba haitoshi akaamua kumchukua yule mwanamke na akamzalisha mtoto. Hayo hakuyaona. Ndio maana nakwambia hivi, inawezekana unavyomwangalia jirani yako hapa, unamuona kwamba yeye ni mchoyo sana, unamuona kwamba yeye hafai sana. Nataka nikwambie hivi, alivyo huyo unayemwangalia ndivyo ulivyo na wewe. Ila Mungu hajafika mahali pa kuyaweka ya kwako wazi namna hii. Lakini wewe mwenyewe ukitafakari kwenye roho yako unaona kabisa kwamba unamsema wifi yako vibaya, lakini wewe una tabia hizo hizo. Unamsema jirani yako vibaya, lakini wewe una tabia hizo hizo. Unamsema rafiki yako vibaya, lakini wewe una tabia hizo hizo. Funga mdomo wako. Alivyo huyo unayemuona ndivyo ulivyo na wewe. Maana yake ni hii: mrekebishe mwenzako kwa upendo, mjenge kama mume wako ni kwa upendo, mtie moyo. Ndio maana Daudi alifungishwa kinywa kwa lazima. Kama alivyo tajiri ndivyo alivyokuwa Daudi. Uovu wa tajiri ndio ulikuwa uovu wa Daudi. Alivyokuwa tajiri ndivyo alivyokuwa Daudi. Ndio maana somo linasema alivyo huyo unayemwangalia ndivyo ulivyo na wewe. Ndio maana Daudi anaandika Zaburi ya 16 mstari wa kwanza. Daudi akajua akasema, Bwana, sina wema wowote isipokuwa ule utokao kwako Mungu wangu. Mdomo wake ulifungwa. Anamwambia Bwana, mimi sina wema wowote isipokuwa ule utokao kwangu. Mtu anayemsema mwenzake vibaya, maana yake anajitangaza kwamba yeye ni mwema. Maana yake yeye ni mwema, mwenzake ndio muovu, ni mbaya. Daudi alifungishwa mdomo kwa lazima, akasema Bwana, sina wema mimi ila ule utokao kwako. Alifundishwa unyenyekevu, na hiki ndicho Mungu anachokitaka, unyenyekevu. Unajua, ukitazama maovu ya mwenzako yakupe kunyenyekea na kumwambia Bwana, mimi sina wema isipokuwa ule utokao kwako. Nipe neema ya kumsaidia mwenzangu, nipe neema ya kumtia moyo, nipe neema ya kumkosoa kwa upendo, maana alivyo yeye ndivyo nilivyo na mimi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye Zaburi ya 139 mstari wa 23 na wa 24, Daudi anasema, E Bwana, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto moyoni mwangu. E Bwana, unichunguze. Ni hodari wa kuwasema wengine vibaya, ni hodari wa kutangaza dhambi za watu wengine. E Bwana, unichunguze, uyajue makosa, ujue moyo wangu.
Nijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia. Haya yote yanatokea baada ya Daudi kufungishwa mdomo na Mungu aliye hai. Anamwambia mtu huyo ni wewe mfalme. Daudi akasema, ah. Nakwambia sio rahisi kujua uovu wako na shida yako, lakini Mungu ana namna ya kutunyenyekeza. Na Mungu anachohitaji ni unyenyekevu. Ndio maana anasema jifungeni kifungo cha unyenyekevu mpate kuhudumiana. Maana yake Daudi alipoelezwa ile habari alitakiwa kusema hivi, kwa kweli mtu huyu amekosea. Tunahitaji kumwombea na tunahitaji kumrekebisha kwa upendo, aache ukatili huu. Tunahitaji kumweleza neno la Bwana. Lakini Daudi alisema huyo ni wakufa, huyo ni wakufa, chinja kabisa, hafai. Ni katili kabisa. Wakati huo hajauona ukatili wake yeye kwa kumuua mume wa mke wa Bathsheba. Amemuua mwanajeshi ambaye taifa liliwekeza pesa nyingi. Daudi hakujali, akamuua na akatembea na mke wake. Huo uovu hakuuona, lakini aliuona uovu wa tajiri. Hakujiambia nafsi yake kwamba kwa maovu niliyoyafanya mimi nastahili kufa na mimi ni katili. Hakuona hayo, aliyaona ya yule tajiri. Alivyo huyo unayemuona ndivyo ulivyo. Hata kama watu hawajui, hata kama watu hawajui, hata kama mchungaji wako hajui, hata kama waumini wako hawajui, hata kama mumeo hajui, hata kama mkeo hajui, nataka kusema hivi, alivyo huyo mume wako unayemuona ndivyo na wewe ulivyo. Alivyo huyo mke wako unayemuona ndivyo na wewe ulivyo. Alivyo huyo jirani yako ndivyo na wewe ulivyo. Kaa kwa unyenyekevu na kumwambia Bwana saidie. Tatizo hili Yesu alilishughulikia sana. Alishughulikia sana. Ukisoma kwenye Luka sura ya 6 mstari wa 41 mpaka wa 42, Yesu anawaambia wale Mafarisayo, basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Mnafiki wewe, itoe kwanza boriti katika jicho lako mwenyewe.